Hello guys, hope mko fit, mko fresh, mko welowelo. Hey, ndio kudonjo, ndio kudunda manzee. Na kama wewe ni mgeni, make sure you subscribe. Kama ni mgeni, make sure you subscribe. Don't forget to like the video. Yes. Na pia ni vizuri ukiacha comment hapo hivyo. Now, I was saying, jana tumekuwa na live. Jana tumekuwa na live. Na kukuwa na live yetu, Gaidi akapiga simu. Na wakati ambapo Gaidi alipiga simu, nakuambia ile matusi ilikuja hapo buda. Manzi, umse alikuwa analeta matusi. Hiki kimadam kilikuwa kinaleta matusi, ni kama kuna kitu yake tumekula manzi. Anasema ndio the cause Samaritan kuwa wapi? Kwa hospitali. Anasema hakuna kitu anaweza ambiwa. Amesema mimi ndio nini? Mimi ndio next. Now, hata okay, hapo kwa mayai ama Samaritan kuwa kwenye hospitali, hapo anaweza kuwa anajoka ukweli. Na inaweza kuwa ni ukweli, sisi bishana, inaweza kuwa ni ukweli. Na yeye mwenyewe kama ana agree, hiyo kitu ni tricky sana. Kama mwenyewe ana agree, anajua chenye anasema. Obvious mtu hawezi agree kama hakuna kitu anajua. Mtu hawezi agree kama hakuna kitu anajua. So chenye anasema huyu mwanadada anajua. Na amekuja, amenitusi kwa live, ametusi DCI Godfrey, ametusi Afisa Deno. Usikii manze ananiambia mimi na ufupi yangu manze na weusi yangu. Weusi imetokea wapi? Ufupi imetokea wapi? Alikuja tu manze. Lakini heri mimi. Manze ile matusi DCI Godfrey alipokea mpaka nikamhurumia na hajamuuliza kitu. DCI Godfrey hajamuongelesha. Hakuna mahali DCI Godfrey alimrequest apige simu, lakini alimtusi ni kama watu wamezoeana. Lakini tunajua tu yote ni machungu kwa sababu DCI Godfrey ndiye anachunguza hii kesi na DCI Godfrey ndiye ameshika na kumaliza magaidi wengi. Sasa ni ile machungu inajaribu kumtoka na amua mtusi. Lakini kuna kitu DCI Godfrey amempromise. Amwambia kumbuke hiyo date ambayo ilikuwa ya jana. Kamwambia utaja kumbuka hiyo date. Utaja kumbuka hiyo date. Lakini chenye kimekasirisha huyu madam huyu Gaidi Liz, maybe ni venye kwake kuliingiwa. Hakuwa ametegemea, maybe inaweza kuwa hakuwa ametegemea. Maybe ni venye sahii tulipata kasichana huko kenye kalikuwa anajifanya kiburi, na hawa wasee wote ni kiburi. Unajua hata msichana angekuwa as in a behave na kiburi, hata DCI wangemshuku. Wangemshuku, wangeona tu ni normal, lakini kiburi imefanya tujue kuna mambo mengi sana anaficha. Na hii kiburi imefanya tujue huyu ni gaidi. Juu ameweka kiburi juu kuliko kila kitu. Now, the thing is, nimekuja kurealize huyu Gaidi Liz anatumonitor each and every way. Unaona hata hii video yenye mnawatch saa hii yenye mnaona hii, najua na watch pia yeye. Juu pia najua ananimonitor. Si yeye mwenyewe alisema ati mimi ndio next. So lazima ananifuatilia kwa kila video na naachilia. Huyo mdau unaweza mwambia sio yeye analinda wasee, ni Mwenyezi Mungu analinda wasee. Yeye akikuja hivi Mwenyezi Mungu ameshapanga hivi. Na angekuwa smart angekuwa ameweza kutushika sisi wote. Angekuwa smart kushinda venye kuliko venye, yani kulingana venye anaona ako. Angekuwa ashashika wasee wote. Lakini si ati tumjui, ameattempt imekuwa yote ikienda missing. So ule wako sana wewe madam. Pole sana. Jaribu siku nyingine. Alafu hizi vitisho unashinda ukileta hapa kwenye live. Na ni kama kitu umezoea juu hata last time Last time ulifanya the same same thing wakati ambapo Samaritan alikuwa live na ukamtusi vibaya sana. Eh? Ni kama sisi watu wafupi unatumia ufupi kama matusi. Na kumbuka pia Samaritan ulimtusi the same same way. Sasa sisi tukikuita vampire ama horror utakasirika? Utakasirika juu wewe unaua watoto. Tukikuita muuaji utakasirika? So wewe unaona yako ya kutolewa uchi wako, ya kufunuliwa mambo yako, lakini huoni ile mauaji unafanya, au sio? Hauoni ile mauaji unafanya. So pole sana, but hatununui uoga. The thing is, wewe si umesema I'm next. Try your level best, kwa sababu maybe your next will never haitafika, haitaifika. Juzi ni dalili tu, ishara tosha, wewe umeanza kufika mwisho. Ikifika gaidi anapigia mtu simu kujaribu kumuuzia uoga, inamaanisha amefika mwisho. Kenya huwezi toka, hakuna mtu atakubali, watu wamekujua. Na unafikiria kutuuzia uoga ndio ati juu Samaa kwa si uoga ndio tutanunua? Pole sana, but the thing is, wewe kuja na njia ingine tofauti, usitumie the same same njia ya kujaribu kutuuzia uoga. Na unangojanga DCI akiwa live ndio unakuja kuuza hiyo uoga yako. Ole wako, pole sana. Lakini we don't buy warriors, we don't buy wogas, we don't buy fears, by the way. Eh? So chenye utazalisha tutalea, sio wewe utakilea, tutalea kujua utaozea nini, utaozea ndani. Hapa hakuna kubembeleza. Oh. Nini? Huu alafu ubembeleze. Kwa nafikiri tuna kumbuka, no negotiation with the notorious, with the criminals goons. No negotiation. Hata ukifikiria utakuwa uko na negotiate wewe, in fact ukipatikana ni kopa, hakuna negotiation. So hata uchunge zaidi. Eh? Na maybe ukuwe smart, na niko sure mahali huko hata una amani. Hiyo ndio kitu ambayo niko sure na una amani. Juu mtu ako na amani angeshinda akitusumbua sumbua. Hauna amani, hautapatikana tu. Hauna amani na utapatikana. Eh? So guys, manzee, huyu mwanadada asijaribu kutuuzia uoga hapa. Hiyo upuzi yake apeleke mbali. So guys, thank you so much kwenye watu wamejoin hii video. Make sure you like the video, you leave a comment. Na pia nawashukuru sana kwenye watu walitake time yao kufika as in kuwatch my videos. Thank you so much mzee. Tupatane baadaye. Bye.